Alafu wanawake, mtajua vile tutaishi. Juu mmekuja mkakuwa wajanja, mnatupiga picha tukiwa uchi. Kidogo kidogo in future mnakosana na mtu, unapata mkundu yako inazunguka online, imekuwa famous kukushinda. Unashindwa hii mkundu ni ya nani? Kuangalia, kumbe ni mkundu yako ishapostiwa. Sasa wanawake, nataka mu decide vile mnataka tuishi. Mkitaka sleepover ziturn out kuwa photoshoot, mseme mapema mapema, ndio tujuage hata sisi tukae na inaitwa nini, tukae na license, si license, tukae na insurance. Ukienda kutupiga kutupost, hata sisi tuna provide evidence. Juu sasa hii ni mambo gani? Ati tukikulana tukosane, unaenda kupost nudes zangu. Si mtaacha utoto jamani. Tuko na masimu deadly deadly. Kwanza some of us tuko na minyama my S20 something. So mtulie mtoto mdogo, sisi tutatoa picha clear kushinda uto tuwaetero twenyu. Sisi mikundu yetu tukiamua kupost, tutapost mikundu clear. Haitakuwa tena tashwishi ni mkundu ya nani hii, tutajua ni ya nani. Mwache ujinga yenye mko nayo. So kama mnataka to turn sleepover into photoshoot, tuanze kutaimiana, mtu akilala tunapiga mikundu picha mseme. Juu hii ndio tabia mmekuwa nayo. Mara mmekosana na mtu kidogo kidogo, mkundu yako ishakuwa famous. Muamue vile mnataka tuishi. Mimi ndo nimewaambia washerati wenzangu, tafadhali. Juu hakuna mtu ana simu, na nimekwambia sisi tuko na simu zingine hatari. Umesikia? Tuko na simu mpaka zinaweza weka mikundu zenyu filters, watatuta. Tunataka itoke as it is. So nimesema nimewawarn wanawake. Juu mnakuweka tu emotional. Wacheni kufanya hizi mambo za kijinga tafadhali. Juu mnatuchokoza. Nimesema kama ni sleepover, wacha ikuwe sleepover. Mambo ya photoshoot tuachie wale watu wa tafadhali. Mkitaka sleepover ikuwe photoshoot mseme, watoto wadogo, nonsense. Saa zingine hata unashindwa ulipigwa picha saa ngapi? So does it mean sasa tutakuwa mkikulana na mtu unalala hujafunga macho ndio sipigwe picha? Yaani unalala ukiwa lidho. Ama tukue tukikulana tukiwa jaba ndo tulale tukichana. Keeping guard ndio mikundu sipigwe picha. Jamani, wanawake acheni ujinga. Mnatupiga hizi picha saa ngapi? Yaani wewe unakosa kulala ukose nishikwe na usingizi. Eh? Ndo ucapture mkundu yangu in case tukosane ukuje uianike. Eh? Sasa tutakuwa tukilala na wasiwasi. Tutakuwa after kudinyana. Niko na usingizi lakini siwezi lala ndio usinipige picha. Ni noma mtu wangu. Ama tuseme tukikulana simu zinaachwa in the other room na hakuna kuingia na simu bedroom. Ama basi nataka tuifanye photoshoot vile tumesema, unipige nikupige pia wewe kama hujui ndio niweke siku. Lakini mimi yangu sita post. Siku yenye utaamua tu kunianika hivyo, na mimi pia nawekelea mkundu. Nawekelea mkundu TikTok. Juu sasa that's where you have got, hapo ndipo sasa imefikia. Hapo ndipo mambo imefikia juu nimewaambia nimewamuache. Otherwise, tit for tat the fucking fair game. I don't believe that yanga ukinifanyia nikufanyia iko sawa. So muache utoto, watoto wadogo, okay? Punguzeni hii mambo. Mnatupeleka mbio bana. Mnatupeleka mbio. Ala.